Tunaona DRC wanakuja. Tunaona Somalia nao kesho, kwa taarifa tu ambazo tumepewa kwamba kutakuwa na ugeni pia kutoka Somalia. Jumuiya hii inaendelea kupata mashiko. Ilianza na kina Obote, Kenyatta na JK Nyerere, baadaye ikaja wakati inafufuka tena 99 ikaanza tena na marais wa nchi hizi tatu, baadaye wakaongezeka wengine. Hii inatoa tafsiri gani?
Ni njema kwa sababu ukiangalia Jumuiya ya Afrika Mashariki ilivyoanza na nchi tatu, kulipokuwa na mgogoro kati ya marais wawili tayari jumuiya ikatetereka haraka sana na ikaelekea kuanguka. Lakini unapokuwa na wanachama wengi inamaanisha kwamba na mifumo iliyokuwa imara hata wawili wakiondoka wanaweza pia kuondoshwa na jumuiya ikabaki imara. Unaangalia mfano wa Jumuiya ya Ulaya ina nchi 32. Sasa zile nchi ni nyingi na zina bajeti ya pamoja, ina vitu vingi vya pamoja, kwa maana kwamba mpaka mahakama. Kwa hiyo mifumo yao inapelekea kwamba yoyote yule au wawili watatu wakiwa wakorofi wakajiondoa, wanaweza kuondoa, lakini kila nchi ina veto. Kwa hiyo Somalia kuingia ina maana kwamba jumuiya inazidi kupanuka, ina maana pia kwamba uimara, kwa sababu wakiondoka mmoja wawili, bado jumuiya na wanachama wengi wa kutosha kuweza kujiendesha. Lakini pia Jumuiya ya Afrika Mashariki ni mradi wa amani. Nchi ambazo ziko kwenye jumuiya, nchi ambazo zinashirikiana kwenye uchumi, nadra sana kuingia vitani. Ni zile nchi ambazo hazipo kwenye mashirikiano kama hayo. Kwa hiyo huu ni mradi mkubwa wa amani katika nchi zetu. Inapunguza matumizi ya manunuzi ya silaha, hivyo basi kuboresha hali za wananchi, kwa sababu fedha hizo sasa zitatumika kwa ajili ya kuimarisha mengine yenye kuwasaidia wananchi. Kwangu mimi Somalia sio isibaki Somalia tu, kuna nchi nyingine ambazo zinaweza zikaingia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa nini isiwe Msumbiji?